Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallam alitoka ila almusalla, akaenda katika musalla ule musalla wake ambao akisalia Idi. Mtume sallam Madina alikuwa na misala miwili, upande wa kaskazini kusini magharibi kulikuwa na musalla wa Idi, na kusini mashariki alikuwa na musalla wa janaza. Kutoka watu wengi masahaba Mtume sallam aliwasalia katika musalla wa janaza, na wapo wachache aliwasalia msikitini. Sisi tumefahamiana eh? Lakini wengi aliwasalia katika musalla wa janaza, ambao huu musalla uliokuwa upande wa magharibi huu ni karibu na maqbarat al-Baqi' al-Gharqad, makaburi ya karibu na makaburi ya Baqi'. Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila al-musalla fastasqa, Akaomba Mvua, akaenda kuomba mvua. Wa hawala ridaahu hina istaqbala alqiblata, na akabadilisha akaigeuza ile shuka yake, hina istaqbala alqibla, pindi alipoelekea qibla. Kuigeuza ile shuka ina maana mfano kama kilemba kilivyo, kugeuza nje ndani, ndani nje, si tumefahamiana eh? Geuza kwa hawala Mtume sallama alikigeuza kwa ile ridaa yake nje ndani, ndani nje, si tumefahamiana? Baadaye akaivaa wadhi hina istaqbala alqibla, wakati alipoelekea wapi? Alipoelekea qibla wa Mtume sallam. Na maana kama kofia yako kuigeuza kaivaa ndani nje, nje ndani, wadhi ikiwa ni kofia. Naam. Ama ikiwa kanzu, sasa huwezi kugeuza kanzu nje ndani, utakaa utupu, ifai. Si tumefahamiana eh? Wa hadha amrun mustahabun wa hadha amrun mustahabu. Kwa hiyo uwezo ukafanya haramu kwa mustahabu. Ukisema uvae kanzu yako sasa itakuwa shida. Je, shati? Kama ukiwa na fulana ndani fabiha, kama una usianze kuvua wewe ukaonesha mabega yako hapa na mbavu zako, la. Naam. Kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-musalla fastasqa wastaqbala al-qibla wa qallaba ridaahu wa salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, rakaa mbili ya sala ya kuomba mvua hiyo. Naam.